Hebu simama mahali ulipo, piga kelele mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe shetani umeshindwa. Wewe shetani ni muongo, huna mamlaka, huna fungu wala sehemu.
Jina la Yesu Kristo tunaharibu kazi zako, tunakutengua Yesu.
Tunataka kuharibu.
Makusudi ya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho, tunasambaratisha kila mipango ya shetani, tunasambaratisha, tunaiharibu katika jina la Yesu, tunaharibu, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila nia ya uharibifu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, shetani hauna fungu wala sehemu kwa jina la Yesu, jina la Yesu tunapinga mipango ya kwa jina la Yesu Kristo haitakuwa, haitasimama kwa jina la Yesu Kristo.
Mipango ya kuzimu ikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo jambo likawe ni rahisi, likawe ni rahisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana uinuliwe, utukuzwe.
Amen.
Amen.
Tukae. Imekuwa Bwana ametenda, Bwana amemaliza yote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningependa niwashukuru maharusi wa mfano, kwa kweli walipendeza, tuwapigie makofi. Wako wapi wale maharusi wa mfano? Wanameremeta, wanameremeta, maharusi wanameremeta, wake zao wanameremeta, waume zao wanameremeta, wanameremeta, wanameremeta. Bwana Yesu apewe sifa. Wapigeni makofi. Amen. Watupie busu, watupie busu la upendo. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuwaombe maharusi wawili waweze kushuhudia kwa niaba ya wengine, si ndio jamani? Hebu tuanze na Mheshimiwa Analaila Kula.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kwa niaba ya mwenzangu pia nadhani atazungumza, kuwashukuru sana, kushukuru kanisa hili kwa kutupendekeza kwanza kwa maharusi wa mfano siku ya Ijumaa iliyopita. Tulipopata habari hizi na mpendwa mke wangu, ilikuwa swala zito sana. Muda mrefu umepita, mrefu sana, toka mke wangu avae shela. Tuliangaliana na kusema itakuwaje, lakini kwa sababu ni wito wa Mungu kupitia kanisa la Mlima wa Moto, tukalipokea kwa mikono miwili. Ni siku nyingi sana tumelala kwenye hoteli ya kitalii, japo kutokana na kumaliza huku late, tuliondoka huku saa 9 tukafika hotelini saa 10, tumelala kwa saa 2:30 tu. Na nilikuwa naongea na mwenyekiti wa shughuli hizi, mwenyekiti wa maandalizi kwa namna moja au nyingine, Bwana Lwakatare, nikasema tungewasiliana na wenzetu kama tunaweza tukapata Jumapili moja tuje tutoe shukurani. Nadhani hilo nalifanyia kazi.
Mshukuru mtumishi wa Mungu kwa maono aliyoyaweka. Sikutarajia, sikufikiria kama ningevaa tena shela kwa mara ya pili. Mama, Mungu akubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe tena heshima hii Mr. and Mrs. Mtalimbo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nianze kwa kumshukuru mbeba maono wetu, askofu wetu wa kanisa la Mlima wa Moto. Ni washukuru wazee wa kanisa, kamati iliyoandaa shughuli hii Kwa upendo na upendeleo wenu mkubwa kuona inafaa na sisi tuwe katika ndoa za mfano. Niwashukuru kanisa zima kwa upendo wenu kuamua na kukubali ndoa hizi za mfano kuungana pamoja nanyi. Hiyo ilikuwa ni upendo wenu na michango yenu, nasi tunasema kama wanandoa za mfano, Mungu awabariki sana sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na kamati Mungu awabariki mno. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli ni jambo ambalo tumemshukuru Mungu. Baba alipopigiwa simu na akaniambia mama amesema tuwe kwenye ndoa zile za mfano. Kweli tukatafakari tukasema kweli tuko rohoni mwa mama. Mama, Mungu akubariki sana. Tunajua unatupenda mama. Amen. Basi hata wazee wa kanisa, bila kumsahau mama mwenyekiti wa wamama. Mama huyu amekuwa faraja kwangu. Mama huyu amekuwa akinitia moyo hata nikiwa mkoani. Mungu akubariki sana mama. Tunawashukuru. Basi na sisi tumemwona Mungu akitupigania mpaka hapa tulipofikia miaka 23 ya ndoa yetu. Kweli Mungu ametenda miujiza. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakika walipendeza na masomo yaliwaingia, na mimi kama mchungaji wao niliwafundisha ya kwamba ndoa ni mtihani. Wanaume wameambiwa wakae na wake zao kwa akili, wanawake wameambiwa mpumbavu hubomoa nyumba, mwenye hekima atajenga nyumba yake mwenyewe. Kwa hivyo nikawaambia maprofesa wanafeli, wanaanguka mtihani huo. Sio lazima uwe umesoma sana, lakini wewe unatakiwa uwe mwangalifu, uwe makini, ufanye kila kitu vizuri ili ndoa iweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakaa na akili kichwani. Waliokuwa hawatumii akili wanatumia maguvu, ndoa zinawashinda. Unakuta miaka fulani wameachana, talaka, watoto wanasambaratika. Lakini tumia akili yako, tumia kile ambacho Mungu amekupa. Ni vitu vidogo, lakini hakika hivi ndivyo vinavyojenga nyumba. Mungu awabariki.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.